Bismillahi rahmani rahim. Leo tunasoma Suratul Masadi. Sura hii iliteremshwa Maka. Hiya makiyatun wa ayatuha khamsun, aya zake ni tano. Suratul Masadi watusama Suratul Lahabi, inaitwa Suratul Masadi na pia inaitwa Suratul Lahabi na pia inaitwa Suratu Tabbat. Waqad tahaddathat an halaki Abi Lahabi, maudhui yake hii sura inasimulia kuangamia kwa Abu Lahabi. Aduullahi wa rasulihi, Abu Lahabi ni adui wa Allah na adui wa mtume wake. Tunapaswa kujifunza hapa kwa kupitia lugha inayotumika kwamba binadamu anakuwa ni adui wa Allah, kama ambavyo Allah kafanya maamuzi yake, binadamu huyu huwa anayapinga, hakubaliani nayo. Kwa nasabu, Abu Lahabi ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Lahabi jina lake halisi alikuwa anaitwa Abdul Uzza ibnu Abdul Muttalib. Uzza ni sanamu, lakini kwa sababu wamezaliwa wakati ambapo dini hakuna na dini yao ya jadi ni kuenzi masanamu, ilikuwa ni fahari mtu kuabidiwa kwa miungu yao ya jadi. Mtume wetu sisi katuambia khairul asma'i ma ubida, majina mazuri ya kuwaita watoto wenu ni yale yanayoabidiwa, yani kumwita mtoto wako kwa jina la utumwa, kama kumwita Abdullahi, Abdurrahmani, Abdurrazaqi, mtumwa wa huyo Allah. Sasa wao miungu waliokuwa wanaithamini ni miungu yao Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo. Kwa hiyo jina aliloitwa kwao lilikuwa ni Abdul Uzza, mtoto wa Abdul Muttalib. Baba yake Mtume alikuwa anaitwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo baba yake Mtume na huyu bwana ni baba mmoja mama mmoja, ami yake khalis kabisa. Lakini kwa sababu za ulua, dini yao wao ndo imewapa sharafu, watukufu pale Maka, ni viongozi. Yeye kukubali kwamba kuna mtu kapata heshima hii, ina maana washushe hadhi zao wamfuate huyu. Ile kuja kujitangaza, mimi nimetumwa, ni mtume wa Mungu, kanituma hivi hivi hivi. Waliifahamu vizuri maana ya la ilaha illallah. La ilaha illallah inakataa ibada kwa yoyote zaidi ya Allah. Heshima ya wao na ukubwa wao, uheshimiwa wao ulitokana na kuenzi dini ya masanamu. Wakimkubali Muhammad kuwa ni mtume wa Allah, ina maana wao sasa wajishushe chini, wawe wafuasi wamfuate huyu, yeye ndo awe kiongozi, apande juu. Hili ndo jambo ambalo hawakuliridhia, na kwalo wakampiga vita sana, kulinda heshima zao, vyeo vyao, hadhi zao na vitu vingine. Kwa hiyo Abdul Uzza, na alikuwa anaitwa Abu Lahabi kama ni lakabu yake, kwa sababu alikuwa ni handsome, mzuri wa sura, uso wake unamemetuka ukimuona, ndo wakampa hiyo lakabu ya Abu Lahabi. Lahabi ni mwako au mmemetuko. Sasa sababu au kisa cha sura hii Cha kusifia uadui wa huyu bwana, na shekhe akatuandikia hapa, huyu Abu Lahabi kana aduwallahi wa rasulihi, alikuwa ni adui wa Allah na mtume wake. Alladhi kana shadidu ladawata lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa huyu uadui wake kwa mtume ni mkubwa kupita maelezo, hampendi hata kidogo. Yatruku shughlahu, Abu Lahabi alikuwa anaacha kazi zake, shughuli zake, wayatabiu rasula sallallahu alayhi wasallam, anamfuatilia mtume sallallahu alayhi wasallama, anamopita, anamwongea na watu. Liyufsida alayhi da'watahu, aharibu ile dawa anayofanya mtume. Na mtume alikuwa fasaha wa kusema, ana tabia nzuri, watu walimkubali tangu huko wakati wa ujahilia. Sasa kwa sababu ya uadui wao wakaona tukimwachia Muhammad nyoyo za watu zitaelekea kwake, akikubalika kwa watu sisi itakuwa hatuna chetu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwepesi wa kufanya propaganda, anaacha shughuli zake kufuata nyendo za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila anaposikia kaenda na yeye anakwenda, anafuatilia kasema nini kuwaambia watu, halafu yeye ayachukue maneno aliyoyasema mtume ayalete kwenye sura akisi, kinyume chake. Msimsikilize, huyu ni mwongo. Msiathirike na maneno yake, huyu ni mchawi. Msifanye hivi, huyu hivi hivi hivi. Na kwa sababu ya hadhi yake na watu wamezoea kuwaheshimu viongozi wao, wengine walikuwa wanasikiliza maneno ya viongozi wao wa zamani, yale mazuri wanayopewa kwa mtume, hata kama yaliwaathiri, wanalazimika wayakatae, wayaradi, wasikilize na waheshimu viongozi wao. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi hiyo Abu Lahabi, anaacha shughuli zake akafuatilia nyendo za mtume, kaenda wapi, kasema na nani, kasema nini, halafu yeye aharibu ile kazi aliyoifanya mtume, amharibie dawa yake. Wayasuddu nnasa anil imani bihi, alikuwa anafanya juhudi Abu Lahabi ya kuwazuia watu kumwamini mtume. Kama waliathiriwa na maneno yake, akija yeye lazima atoe hutuba zake ziwarejeshe wale watu kwenye dini yao ya asili, na waone kama hakuzungumza cha maana mtume. Alikuwa anawazuia watu wasimwamini mtume, wasimfuate mtume. Waqad tawaadathu as-suratu fil akhirati binarin, sura hii imemwahidi Abu Lahabi kwenye maisha yake yajayo ya akhira atakuwa ni mtu wa motoni. Sura hii imemwahidi moto muwaqadatin, unaowaka, sio moto kama wa umeme ambao huoni kama kuna moto mpaka ukuguse. Huu moto wa akhira ni moto unaowaka. Yaslaha wayashwi biha, ataingia kwenye moto huo na aungue kwenye huo moto. Waqarranat zawjatahu bihi fi dhalik, na sura hii pia imemjumuisha na mkewe. Mkewe kaambiwa atakuwa pamoja naye kwenye hiyo safari yake ya motoni, kwa sababu walikuwa wanashirikiana bibi na bwana bega kwa bega kufanya uadui dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakhtasatha bilaunin min aladhabi shadid, sura imetoa adhabu special, imeainishwa haswa adhabu kali atakayopewa huyo mkewe Abu Lahab. Huwa ma yakunu haula unuqiha, adhabu yenyewe aliyoahidiwa kwenye sura hii ni kwamba huyu bibi atavalishwa shingoni mwake min hablin, kamba, milifin, iliyosokotwa au iliyofumwa vizuri, nyuzi zake zimeshikamana. Tujdhabu bihi finnari, atatundikiwa nayo kamba hiyo shingoni mwake akiwa motoni. Kamba yenyewe ni ya moto na yeye yuko motoni, anavalishwa hiyo kamba. Ziyadatan fi tankili wa damari, Pamoja na kwamba yuko motoni, anaongezewa na vitu vya ziada vya kuadhibiwa navyo. Yumo motoni, anatundikiwa na vitu vingine vya moto, yani moto aliyokuwemo ndani yake na hivyo vitu vingine ni tofauti kabisa. Kwa hiyo atahisi adhabu zote zote, adhabu za kuwa anaungua kwa moto na hivyo vitu vya ziada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma hii sura kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, na si mikono tu peke yake, kwa ujumla mwenyewe wote kaangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, kwenye kuangamia huko haitomsaidia mali yake wala alivyomiliki, alivyochuma na kumiliki havitomsaidia pia. Sayasla naran dhata lahabi, ataingia kwenye moto unaowaka. Wa mraatuhu, na mkewe, yeye mwenyewe na mkewe. Hamalat alhatabi, mkewe alikuwa ni mbebaji wa kuni. Hamalun ni mbebaji maarufu kazi yake, wa kiume. Huyu kaitwa hamalatun kwa sababu ni mwanamke, kazi yake yeye ni upagazi wa kubeba kuni, lakini sio kuni za miti, ni kuni za ule ufitinishaji. Anawasha moto wa fitna baina ya watu wanaofahamiana. Akisikia fulani na fulani wanaelewana sasa hivi kwa sababu baada ya kusilimu wamekuwa wako karibu, basi yeye anakwenda kuwafanya wagombane, watofautiane. Fulani nasikia ananyemelea na yeye kuingia kujiunga na kundi la wanaomfuata Muhammad, anakwenda kumzuia, kumblock kwa kutia tu fitna, kumuonyesha ubaya wa Muhammad na watu wake, mpaka achukie arudi nyuma. Kwa hiyo huyu bibi na mumewe walikuwa wanafanya kazi sawa, walikuwa wamejipa jukumu la kuhakikisha watu wao hawaingii kwenye hii dini mpya ya huyu bwana anayedai yeye ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa katika kazi anazofanya ni kuwachonganisha watu, kuwagombanisha wasielewane, kila mmoja na lake. Na kuna watu mabingwa wataalamu wa kufanya kazi kama hizi kwenye jamii. Wanaweza hata wakamchonganisha mtu na mkewe au mke na mumewe mpaka talaka ikatoka. Marafiki wawili wameshibana, shida na raha wako pamoja, wakatengeneza fitna mpaka wakawatenganisha, wakawa maadui badala ya kuwa marafiki. Walikuwa wanafanya wengi katika watu wa Kikureishi tabia kama hizo. Kwa hiyo huyu bwana na mkewe wataingia motoni pamoja kwa sababu ya kazi zao za uadui dhidi ya dini. Fi jidiha, shingoni kwa huyu mwanamke. Fi jidiha, shingoni kwake mwanamke huyu hapo atakapoingia motoni, hablun, atatundikiwa kamba, min masadin, iliyofumwa vizuri kwa nyuzi za motoni. Tabbat yada, tabbat maana yake halakat, watababu maana yake alhalaku. Tabbat yada, imeangamia mikono miwili. Hiyo yada kupewa hiyo mada bimaana yadaini. Tabbat yadai abi lahabin, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi. Lakini usije ukaelewa kwamba itaangamia mikono yake tu mwenyewe abakie salama. Hapana, watabba, na yeye mwenyewe kwa ujumla kaangamia. Kuna sababu ya kutangulizwa kutajwa hii mikono, ataielezea shekhe huku mbele. Mikono yake imeteketea, imeangamia.
na kwa jumla yeye mwenyewe wote kaangamia. Sababu nuzuli hadhihi sura, Shekhe anasema sababu iliyopelekea kuteremshwa sura hii. An Ibni Abbasin qala, imesimliwa na Bwana Abdullah ibn Abbas habrul Islami kuwa amesema Ibnu Abbasi, lamma nazalat wa andhir ashirataka alaqrabina, ilipoteremka aya ya Qur'ani iliyomuagiza Mtume sallallahu alayhi wasallama awakusanye ndugu zake wa karibu, awape mawaidha, awalinganie, awaonye na mwisho mbaya. Ni kwa sababu Mtume tangu alipopewa utume dawa yake alikuwa anafanya kwa siri. Anamfata mtu mmoja, anazungumza naye, akimkubalia fahuwa almuradi, akimkatalia wanakuwa wako wawili, shari yake inakuwa ndogo, maana mazingira yenyewe yalivyokuwa si rafiki. Habari ya utume wake haikupokelewa vizuri pale na jamaa zake, uadui ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo hakuwa akakusanya watu hadharani mwanzo. Mwanzo alianza dawa ya siri, kuwalingania watu kwa kuwafuata. Nafikiri fulani hata nikimwambia hili hatonifanyia jeuri, kama atakubali atakubali, lakini akikataa atakataa mwenyewe tu. Kwa hiyo alikuwa anaenda hivyo, na wale aliyowapata waliomwamini na wao walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Mtu anafata ndugu zake, jamaa, marafiki, mmoja mmoja kwa siri. Kwa hiyo ikawa ni kama moto wa kumbi unaingia chini kwa chini, siri. Jamii ikawa athari yake iliyopatikana ni kupatikana mijadala, discussion. Waliosilimu wakawa wanatafutana wao, wakawa ndo kama ndugu, wakatengeneza mazingira yakawa ya kwamba lazima tuwe tuna mahala tunakutana, tunasoma, kila kikija kitu kipya tujifunze. Na idadi yao bila shaka mwanzo ilikuwa ni ndogo sana. Wakatafuta pahala, wakapata nyumba inaitwa Darul Arqam, nyumba ya Arqam. Ndo wakawa wanasomeshana hapo, ikishuka aya Mtume kasema nini, wanaelimishana hapo kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo walikuwa wanajuana na wakajihesabu kama ndugu. Walijua uadui uliopo, kwa hiyo walikuwa wanapanga mikakati ya tahadhari kwa pamoja. Na wale waliokuwa wakihubiriwa wanakataa kwamba Mungu kamchagua mtu wa kawaida awe mtume wake, na wao walikuwa wanakutana sehemu sehemu, wanapanga mikakati yao. Jamani, mnajua lililopo? Hatujui. Kuna mtu anadai yeye mtume wa Mungu, keshawapoteza wengi na watu wanamkubalia. Kwa hiyo na wao wanapanga mikakati ya defense, kujilinda kwa siri ilikuwa. Lakini ukafika wakati Allah akamwambia atangaze hadharani, hiyo kuambia waandhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu, yani ndugu zake wanasabu. Mtume ni Mwarabu, kabila yake ni Kureishi. Kureishi asili yake ni ukoo wa mzee mmoja, lakini kizazi cha huyo mzee ndo kilichozaa hayo matumbo ya Kikureishi. Mtume ukoo wake ni Banu Hashim, na hawa wengine wana koo zao. Kwa hiyo kuna Banu Hashim, Banu Abdi Manafi, Banu Fihri, Banu Adnani, Banu nani, Banu nani, lakini wote ni Makureshi, asili yao huko juu ni moja. Kwa hiyo akawahesabu hawa ni ndugu zake. Mtume akaweka baada ya kushushiwa aya hii, wa andhir ashirataka alaqrabin, akaweka mkutano tutauita wa hadhara. Akasimama yeye juu ya Jabali Safa, akawakusanya ndugu zake wa Kukureishi kuwafikishia ujumbe aliopewa. Sasa hii ndo sababu ya Abu Lahabi kupata hii laana.
Kwenye hili tukio. Kwa mujibu wa simulizi ya Abdullah ibn Abbas anasema, lamma nazalat wa andhir ashirataka alaqrabin, ilipoteremshwa hii aya inamuagiza Mtume waonye jamaa zako, watu wa karibu nawe kwa nasabu. Na akipewa agizo Mtume hafanyi ajizi, analitekeleza. Saida an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam as-Safa wanada. Alipopewa aya hii Mtume alikwenda kupanda kwenye mlima Safa. Safa ni eneo la muinuko kama kilima hivi kidogo, na Marwa pia ni muinuko. Wanaokwenda hija ndo wanafanya sa'i baina Safa na Marwa. Zamani ilikuwa practically unapanda kilima mnyanyuko, kilima cha Safa, halafu ndo unaanza safari yako, unashuka, unaenda, unapanda Marwa mpaka juu, unafanya mara saba. Lakini sasa hivi baada tena ya kufanyia renovation lile jengo, hata hiyo athari huioni ya huo muinuko. Na wengine wanaotufu juu ghorofani, basi wanaonyeshwa tu hapa ndo Safa na hapa ndo Marwa, maana pamejengwa sana pote sasa hivi. Mtume alipanda kwenye Jabali Safa baada ya kupewa hilo agizo. Wanada, akatangazia, akatoa mnada, akasema ya Bani Fihri, ya Bani Adi, ya Bani Adnani, ya Bani Hashim. Yani kawaita watu kwa matumbo yao, kayataja kayataja kayataja, na ilikuwa ndo utamaduni wao pale Maka. Likija jambo tukio, inatakiwa jamii ya pale ipewe habari, basi mtangazaji huwa anatoa tangazo, wakaitwa watu, wakakusanyika pamoja, wakaambiwa ujumbe unaohitajika wa ufahamu. Kama hapa kwetu zamani kulikuwa kuna watu wanaitwa wapiga upatu. Siku hizi hakuna, kwa sababu maendeleo ya teknolojia, ukifanya hivyo vitu inakuwa vituko. Kupiga upatu mtu, mbiu ya mgambo imelia, ikilia pana jambo, kwa hiyo watu wanakusanyika, wanaambiwa. Kwa hiyo alipanda juu akaita kwa sauti kubwa, na watu tena kila mmoja anayesikia ule wito anasambaza, ana forward kwa wengine, tunaitwa, tunaitwa. Kwa hiyo watu wanaacha shughuli zao, wanatoka majumbani mwao, wanafuata wito. Ulikuwa ndo utamaduni wao. Kwa hiyo Mtume alipopanda na kuwaita, waliitikia wito, wakaja Makureishi kwa mujibu wa matumbo yao walivyoitwa pale. Walipofika hata jtamau, kawaita wote mpaka wakakusanyika matumbo ya Kikureishi pale. Walipofika, fajala arrajulu idha lam yastati an yakhruja, mtu ambaye ujumbe ule ulimfikia na akawa yeye ana dharura inamfanya asiweze kwenda, basi arsala rasulan, alikuwa anatuma mtu mwakilishi. Mimi bwana sasa hivi niko busy na hili au nimezongwa na hili, siwezi kwenda, nenda kanisikilizie, kuna meseji gani tunataka kuambiwa. Yani ndo kama nilivyosema, huu ulikuwa ndo utamaduni wao. Kapanda kaita, na mtume walikuwa wanamheshimu kabla hajajitangazia utume, walikuwa wanamwita as-sadiqul amin, as-sadiqul amin, ni mkweli mwaminifu. Walikuwa wanampenda, wanamheshimu, wanamuamini. Lakini lilipokuja hili ndo likawagawa watu, wengine wakaamini na wengine wakakataa. Kwa hiyo siku hiyo alipotoa tangazo kuwaita ndugu zake wanasabu yake, wakenda na asiyekwenda akatuma mjumbe, liyanzura ma huwa alkhabaru, ili huyu mjumbe akaangalie kuna habari gani, alafu aje amletee. Kwa hiyo alifanikiwa kuwakusanya. Tatizo likaja baada ya kuwaambia alichowaitia, alichowakusanyia. Fajtamaat Quraishun, wakakusanyika Makureishi. Wajaa ammuhu Abu Lahabin, Miongoni mwa waliokuja hapo ni ami yake Abu Lahabi. Abu Lahabi ndo huyu anayezungumzwa kwenye sura hii, naye pia alikwenda kusikiliza wameitiwa nini. Faqalu, wakasema, ma waraak, kwa sababu mtume si ndo kakaa juu ya muinuko ili watu wawe chini awaone wamuone. Faqalu, wakasema walioko chini huku waliokaa uwanjani, ma waraak, Muhammad, nyuma yako kuna nini? Hujapata kutuita kama hivi, kama una jambo hivi. Ma waraak, una habari gani manake unataka kutuambia? Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, araaitakum lau akhbartukum, munaonaje kama nitakwambieni, anna khailan bilwadi, huku nyuma yangu kuna jeshi la wapanda farasi liko jangwani huku nyuma. Kawaambia, munaonaje nikikwambieni huku nyuma yangu kuna jeshi la wapanda farasi, horsemen, wanakujia huku. Turidu an tughayyira alaikum, jeshi hili linakuja kwa ajili ya mashambulizi, kuwashambulia nyinyi. Akuntum musaddiqi, nikakwambieni hivyo mtanisadiki au hamtonisadiki? Qalu, waliopo huku chini wakasema, naam, ukituambia habari yoyote tutakusadiki, kwa sababu ma jaribna alaika kadhiban qatu, maisha yote tulioishi na weye hatuna experience ya kukuona umesema uongo hata siku moja. Yani wewe ukisema si 100 100 tunakuamini kwa 100%, kwa sababu hatujapata kukuona ukasema uongo, hatuna uzoefu wa kukukuta katika tabia ya uongo hata siku moja. Kwa hiyo ukituambia tutaamini. Qala, Mtume akaona nimepata fursa, weshasema wenyewe watakubali, hapa ndo nifikishe kile ninachokusudia. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, nimekukusanyeni hapa, mimi ninawaonya, mimi kwenu ni muonyaji, ninawaonya kwamba mbele kumekabili adhabu kali. Leo tuko hapa lakini tunaondoka, tunakokwenda kuna adhabu kali, mjitayarishe, mchukue tahadhari. Aliposema hivyo sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala Abu Lahabin, Abu Lahabi akasema peke yake, kapaza sauti kuvuruga hii message, huu ujumbe aliyoutoa Mtume alitaka usije ukapokelewa na waliokuweko pale. Abu Lahabi. Faqala Abu Lahabin, Abu Lahabi akasema, tabban laka ya Muhammadun saira al-yawm, kuanzia sasa wakati huu tulionao na kuendelea kwa hii siku, yani wewe ni mtu uliyeangamia. Yani from now on wewe ni mtu uliyeangamia. Sasa watu watataka kujua kaangamia vipi? Yeye mwenyewe keshaandaa mazingira amwambie uangamifu wa huyu mtu, mpotoshaji, mharibifu, anafarakisha watu, wanatofautiana, wana hivi. Kwa hiyo kavuruga ujumbe mtamu ambao watu walitaka wapate ziada, akadakia hapo katikati asije akaendelea huyu bwana. Akamwambia, tabban laka ya Muhammadun, uangamie ewe Muhammad, saira al-yaum, kuanzia sasa na kuendelea, siku yako umeianza vibaya. Halafu akasema, alihadha jamaatana, umetuachisha mambo yetu, umetukusanya hapa, kumbe unataka kutuambia jambo hili, umetukusanya kwa hili tu, wewe uangamie bwana. Faanzala Allahu tabbat yada abi lahabin wa tabba. Pale pale kwenye kisimamo kile alichosimama Mtume, akaja Jibril Akamsomea aya hizi kwamba Allah amemhukumu huyu bwana kuangamia. Na hapa imetajwa mikono kwa sababu watu ndo wameitwa wamekaa chini. Wengine kama huyu bwana Abu Lahabi alikuwa akaegemea kwa mikono yake, kaweka hivi nyuma, kakaa kitako na mikono yake iko nyuma, anasikiliza kitakachosemwa. Kilichosemwa hakikumridhisha, ndo akanyanyua mikono yake yote miwili kumuonyesha yule mtume, tabban laka ya Muhammadun saira al-yawm alihadha jamaatana. Ndo mikono ikaanzwa kutajwa mwanzo. Mwingine anaweza kukasirika kwa kumuonyesha kidole, we unanionyesha mie kidole we. Sasa kafanya dharau kwenye mkutano wa mtume wa Allah, na halafu maneno aliyoyasema alikuwa ana maana ya kuwafunga watu wasikubali ujumbe uliokuwa umetolewa pale. Na hii ilikuwa ndo kazi yake endelevu huyu bwana, kama alivyosifiwa hapa, yeye na mkewe. Kwa hiyo sura ilishuka hii yote pale pale, na mtume akaisoma mbele ya watu. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabin wa mraatuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza iliyotajwa ya Ibnu Abbas. Sababu ya pili